Ukimwaga raundi ya kwanza, unatakiwa ukae dakika ngapi au sekunde ngapi kurudia raundi ya pili? Hili ni swali la watu wengi. Sasa hapa sikiliza mwanzo mpaka mwisho utanielewa. Iko hivi, wanaume wengi wanatofautiana. Kila mwanaume ana muda wake wa kurudia raundi ya pili, lakini kuna muda kitaalamu ambao kila mwanaume anatakiwa awe na uwezo huo wa kurudia raundi ya pili. Na wastani huwa ni dakika 0 mpaka dakika 15. Yaani ina maana hii, kuna wanaume ambao anamaliza anaunganisha bila kupumzika. Ila hii huwa inatokea mara moja moja, lakini kawaida huwa ni baada ya kumaliza raundi ya kwanza utakaa dakika kadhaa, alafu baada ya hapo utaendelea na raundi ya pili. Na kwa nini? Kwa sababu baada ya kumwaga homoni ya testosterone itashuka, ikishashuka hisia za mapenzi itapotea. Baada ya dakika kadhaa homoni itapanda tena, hali ya kupanda itapelekea hisia za mapenzi kuja, hali ambayo itasapoti maumbile kusimama kuendelea na raundi ya pili. Sasa kuna wanaume ambao unakuta anachelewa sana zaidi ya dakika 40, wengine lisaa mpaka masaa 4, wengine mpaka siku nzima. Hali hii inakuwa sio hali ya kawaida, pamoja na kuwa watu wanatofautiana kulingana na mazingira na umri. Sasa inapotokea hali hiyo imekuwa ni endelevu, manake hapo itahitaji kufanya matibabu, ambapo hali hii zaidi inaweza ikasababishwa na homoni ya testosterone kushuka kwa kiwango kikubwa zaidi, au ikasababishwa na tabia ambazo uliwahi kuzifanya hapo awali, aidha kufanya masturbation au kuangalia video za ngono kwa muda mrefu. Hivi vitu vinapotokea uliwahi kuvifanya, huwa ni exactly unatakiwa kufanya matibabu, na matibabu yake inahitaji utulivu wa hali ya juu ili uweze kufanya matibabu sahihi ambayo yatakuwa ni bora na salama kwa ajili ya afya yako ya leo na ya kesho. Na kiusahihi zaidi, kama utahitaji ushauri juu ya matibabu ya changamoto hii, utachukua namba kwenye bio, utanipigia, nitakuelekeza nini cha kufanya au matibabu gani uyatumie ili uweze kurudi katika hali ya kawaida bila kukuachia athari ya aina yoyote. Karibu sana, nikutakie wakati mwema.